Au nyama sana, yani vibe kama lote. Yani katika siku ambazo zishakuwa pambe kwangu na leo nimeweka kwenye hesabu.
Kwanza naweza nikasema kwamba kundi letu si watu 67 tu. Kabla ya hapo tulikuwa watu 100 na zaidi ya, lakini wengi walitolewa kuonekana hawana nia. Unajua ukitaka kufanya kitu chako na ubora lazima kwamba uwe na watu ambao wale wana nia na kile kitu. Kwa hiyo hao watu 67 ndio watu ambao walionekana wana nia na kundi na wanaijali kundi. Kwa hiyo tuliona kuna umuhimu wa kuongeza watu wengine kwa sababu pengine wanaweza wakaja kuwa kama wale ambao walitoka wasiokuwa na nia.
Okay.
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.
Naam, karibu sana Sadi TV na Entertainment Reporter Blue Boy Akshua, na leo kuna best interview. Nimeona sio vizuri tuweze kumaliza siku bila kupiga story na viongozi wa EP Mapendo. Leo walikuwa na jambo lao, kwa hiyo tuna mengi ya kuongea nao. Hakikisha una subscribe na like na comment, unakuwa kwanza kila siku kupata updates zetu. Hatupoi hatuboi, this is Sadi TV Entertainment. Bin camera niko na director M kaka, nakuaje?
Sana.
Kama kawa.
Tunamshukuru Allah.
Na kuona kiongozi wangu.
Tupo kaka.
Haujapoa?
Nipo kama kawaida.
Shosho.
Sana.
Kama kawaida yako.
Inshallah.
Na kuona kabisa mtu mkubwa. Labda tuanzie hapa, jina lako nani?
Mimi kwa majina naitwa Ramadhani Heri. Sema jina maarufu naitwa Super Save.
Super Save.
Yes.
Kwa nini Super Save?
So unajua unyama wetu kwenye masuala ya mpira kaka, mimi goalkeeper.
Okay.
Kwa hiyo ndo watu walinipanga kwenye hilo jina la Super Save.
Okay.
Ndio.
Tukija kwenye upande wa group, umesimama kama nani?
Mimi ni kama mshauri wa group.
Lakini nilikuona ulikuwa kama MC pale, kama katibu katibu hivi.
So unajua hali ya kiuchumi kaka. Kwa watu kuweza kushirikisha ma MC kufuatana na hali ya kiuchumi. Ya group letu bado jipya, kwa hiyo masuala ya sasampa kaka bado tunayumba. Kwa hiyo tunabidi tucheze kwenye engo zote, kwenye UMC, ushauri, popote kambi, hata kwenye protocol tunafanya kazi hiyo, kwa maana tufanye kitu cha kumaliza sherehe hii. Yes.
Labda ulivyosema kwamba wewe ni mshauri wa kundi, sitakuwa na maswali mengi ya kukuuliza kuhusiana na kundi. Labda tu niweze kuuliza swali moja kutoka kwako. Kundi lenu tuliona kuna shule zingine zilianza zikaja na makundi, lakini na nyinyi mmekuja na kundi lenu. Unaweza ukatuambia kundi lenu litakuwa na utofauti wa aina gani na kundi zingine ambazo tumezizoea za mashule?
So niseme kwanza Mungu kwanza blaza, kwa maana yajayo yanafurahisha na ya mbele Mungu ndo anajua.
Okay.
Nisitangaze mafanikio kwanza, kwa maana Mungu ndo anajua mbele yetu itakavyokuweje. Naweza nikatangaza kwenye media sijui eti yo mbele tutafanyeje, ila nakuja kucheki mbeleni tukaenda kuanguka. Kwa hiyo cha kwanza tu cha kusema Mungu atutangulie na tutazidi kuungana na tutazidi kufanya vitu vizuri mbeleni.
Okay.
Inshallah.
Labda tukio la leo kwako lilikuwaje?
Au nyama sana. Yaani vibe kama lote. Yaani katika siku ambazo zishakuwa pambe kwangu na leo nimeweka kwenye hesabu.
Na leo umeweka kwenye hesabu.
Ndio.
Labda neno moja kwa ma sponsor wale ambao waliweza kuwasupport mpaka tukio la leo likaweza kupita vizuri kama ulivyotegemea.
So kwenye masponsa wetu kwanza, cha kwanza niseme shukrani.
Okay.
Na Mungu azidi kuwabariki, wazidi kuwa na moyo kama huu ambao wanaufanya. Kwa maana bila wao sisi tusingelikuwa hapa tulipo. Yaani Mungu azidi kuwabariki sana, afu big up sana kwenye masponsa.
Okay.
Inshallah.
Nimependa sana kwa muda wako.
Inshallah.
Mshauri wa kundi letu.
Ndio.
Mtazamaji wetu wa Sadi TV, ni Entertainment Reporter, nilikuwa napiga story na mshauri, nimemalizana naye, naenda kupiga story na mwingine mwenyewe atatuambia kwenye kundi amesimama kama nani na pia majina yake. Hakikisha una subscribe kama ilivyo kawaida ya channel yetu. Kaka, inakuwaje?
Fresh.
Kama kawa.
Kama kawaida.
Mambo mengine yakoje?
Tunamshukuru Mungu tu.
Na kuona kabisa sura ya furaha furaha, tunaenda kuanza mwaka mpya kwa kishindo.
Yani siku ya leo ni siku tofauti sana kwa upande wangu. Yani nina furaha sana tena sana.
Okay.
Yani siku imeenda vizuri sana kwa upande wangu, nisiwe muongo.
Labda tusiende mbele zaidi, tuanze kwanza na jina lako. Jina nani?
Kwa majina mimi naitwa Victory Samuel.
Okay.
Ndo majina langu.
Kwenye kundi umesimama kama nani?
Kwenye kundi mimi nimesimama kama mwenyekiti wa kundi. Ndio.
Na kwa vile wewe ni mwenyekiti, basi nitakuwa na mengi ya kukuuliza. Labda tuanzie hapa, kundi lilianza mwaka gani na pia mazumuni ya kuweka kundi ilikuwa ni nini?
Kundi lilianza mwaka huu 2025.
Okay.
Mwezi wa 9, hatujawa na muda kivile, bado tungali na miezi 5 tu. Nafikiri ndo mwaka ambao tumeanza kundi letu. Na pia mazumuni ya kundi letu, kwanza tumweke Mungu mbele kwa sababu tuna mengi ya kufanya. Bila yeye hatuwezi fanya kitu chochote. Na ndio maana tumesema kwamba eti tumweke kwanza Mungu ili lile lengo ambalo tunalolihitaji lipate kufanikisha.
Ndio kitu ambacho tunakiomba. Ni mazuri sana.
Yeah.
Lengo letu ni zuri sana kabisa.
Okay.
Ni zuri sana.
Lakini kwa sasa hivi hamwezi mkaliweka, mnamwachia kwanza Mungu. Malengo yenu ambayo mko nayo umesema kwamba ni mengi na ni makubwa, tutaweza kuyaona hapo mbele. Labda unaweza kuniambia mpaka sasa hivi wanamemba ni wangapi ambao wamejiunga na nyinyi, na neno lolote kuambia wale wengine ambao hawajaweza kujiunga na nyinyi ili waje kujiunga.
Kwa sasa hivi wanamemba tuko 67 ndo wanamemba tulionao.
Yeah. Okay.
Ya, na pia kuhusiana ambao wanajiunga, group tumelicancel. Hatuchukui tena watu. Au ambao tulionao ndo tunatosha, na ndo idadi ambao tulionao ndo na idadi ambao tulikuwa na hitaji kwa sababu ya kutumika nayo kazi. Na kwa sababu tumepata hii idadi inatosha, tunataka sasa tuanze kazi yetu rasmi.
Okay.
Ndio.
Kwa mimi nilivyozoea na nikiangalia wanafunzi wengi pale, huenda ni EP Mapendo, wanafunzi ambao tuseme walisoma pamoja. Yaani tuseme kwamba ni wale ambao walisoma soma tu pamoja au mmechanganya?
Pale tumechangana.
Okay.
Ya, kuna ambao wamesoma mwaka 2002, kuna ambao wamesoma mwaka 2015 na kuna ambao wamesoma mwaka 2018. Ya, yani tumechanganya changanya hivyo.
Okay.
Ya, ndo tuliopo.
Kwa nini ichaguliwe siku ya leo iwe siku ya uzinduzi na wakati siku ni nyingi na group limeanza mwezi wa 9?
Ya, tuliona siku ya leo itakuwa siku tofauti sana na siku nyingine.
Okay.
Kwanza itakuwa siku ya furaha kwa kila mtu. Itakuwa siku ya furaha.
Yeah.
Ya, na ndio maana tuliona kwamba eti tariki 31, kwa sababu tunataka ingia mwaka mpya, itabidi tusherekee vitu vyetu leo, uzinduzi tuufanye siku ya leo. Na ndio maana tumefanya uzinduzi kwa siku ya leo na tumeshukuru Mungu sana, uzinduzi umeenda vizuri sana kabisa.
Okay. Birthday ya kundi itakuwa inakuwa kila tarehe 31 za kila mwezi ama kila mwezi wa 9
Kila tariki 31 za mwezi wa 12 ndio itakuwa nakuwa kila birthday ya kundi letu la group la EP Mapendo.
za mwezi wa 12? Labda nisiwe na maneno mengi mpaka hapo umetuambia tu vitu vingi, basi neno moja kwa masponsa ambao wameweza kuwasupport mpaka siku ya leo kuweza kutimiza swala lenu.
Ya, niseme kwanza shukurani sana na Mungu awabariki sana masponsa wetu mpaka tufikie hivi na tufikie hivi tumependeza, ni wao.
Yeah. Okay.
Wao ndio wamesababisha sisi tupendeze na tuonekane kwa watu.
Yeah.
Mpaka ile sherehe iwe vile ni wao. Kwa hiyo niseme Mungu awabariki na wawe na moyo kama huo. Maana hakuna watu ambao wanafanya vitu kama hivi.
Yeah.
Wao ndo mara yangu ya kwanza mimi kuona. Ila niseme tu Mungu awabariki sana masponsa wetu, na muendelee na muwe na juhudi na muwe na nia ya kufanya vitu ili vitu ambavyo tuna nanili tuvisogeshe mbele.
Okay, neno moja basi kwa uongozi ambao umekuja leo, uongozi wa shule kwa ajili ya kuja kuwasupport pamoja na uongozi wa wazazi.
Ya, neno moja kwa uongozi wa shule niseme asante sana kwa kuitikia wito wetu. Tulikuwa tufikiri kama tunaweza kupata nafasi kama hii, lakini tuliwapa mwaliko na walikubali mwaliko wetu, uongozi wa shule tuseme pamoja na wazazi. Ya, tuseme Mungu awabariki na tunashukuru kwa kuja na mchango wenu tumeupokea na Mungu awabariki.
Okay, EP Mapendo oye.
Oye.
Bwana mtazamaji wetu Sadi TV nazidi kupiga story, nimemalizana na kiongozi ambaye ni mwenyekiti kabisa wa EP Mapendo. Sasa hivi napiga story na mwingine aweze kutuambia kile ambacho yuko nacho kwa ajili ya mwanafamilia wetu. Kaka, inakuwaje?
Safi.
Salama.
Baridi kabisa.
Mishe ziko poa?
Fresh kabisa.
Na kuona unazidi kunawili.
Majaliwa tu ya Mwenyezi Mungu.
Mapendo hiyo nakupendezesha au?
Mapendo. Mapendo yani ni hatari sana vibe.
Okay?
Yeah.
Labda tuanzie hapo kwanza, jina lako nani blaza yangu?
Mimi naitwa Lamek Brand OG.
Okay?
Ndio majina yangu.
Jina la wazazi kabisa Lamek Brand OG.
Majina yangu hayo. Yes.
Labda unaweza kuniambia kwenye kundi umesimama kama nani?
Mimi ndo katibu wa kundi. Yeah.
Na kwa kuwa ni katibu basi utakuwa na mengine ya kuniambia. Tuanzie hapa hapa. Marekani ni wangapi na camp ni wangapi?
Ana kwamba camp tuko 37, Marekani wapo 26.
Okay.
Yani kwa jumla ni kama 63 kama sijakosea.
Yeah. Kwa ujumla ni kama 63.
Kama sijakosea yani.
Okay.
Kwa sababu
Ni kitu gani ambacho kinakuwa kikupendezi kwenye kundi? Kwa hivi mnavyoishi pamoja, ni kitu gani ambacho unakiona kama kinakuwa kikupendezi?
kunipendeza ana kwamba watu kutokuwa na nidhamu lakini ni changamoto, so inatokea. Ndio kitu ambacho nachukia.
Okay.
Lakini naambia kwamba kuongoza watu ni lazima mtu uwe mvumilivu, ya tuvumilie.
Tumeona makundi mengi, tumeona kundi la Epe Neema na Epe zingine nyingi, lakini Mapendo na nyinyi leo mmekuja na kundi lenu la kitofauti. Labda unaweza kutuambia utofauti tu ambao uko kati yenu na wale wengine.
Na kwamba mimi siwezi kuwa kinai kwamba tumewazidi, hapana.
Yeah.
Lakini tuweke Mungu kwanza. Mungu ndo anajua tumeanza leo au tutaishia wapi. So ndio maana tunasema Mungu kwanza. Basi. Lakini
Na tukio la leo kwako ulilionaje kwanza?
liko vizuri sana. Nadhani kwamba leo Tuko vikali sana na uzinduzi wetu uko vizuri.
Yeah.
Yeah, sherehe iko vizuri.
Neno moja basi kwa masponsor na
Masponsa, Mungu tuwabariki kwa kutuunga mkono na kwa kutupea support, maana bila wao hatungefika hapa.
okay.
Yes.
Bila wao msingefika hapa.
Mungu awabariki kabisa kwa kujitolea.
Neno moja kwa wanamemba na wengine wote.
Wanamemba nao tu ni washukuru kwa kujitoa na kupenda group na kulijali. Ya ndio maana tuko hapa.
Okay.
Maana bila wao nao tungekuwepo hapa.
Yes.
Kwa hiyo Mungu tuwabariki.
Nimependa sana kwa muda wako.
Haya, asante sana kiongozi.
Mtazamaji wetu wa Sadi TV, nimebaki na watu wawili wa kuweza kupiga nao mastori. Naenda kupiga story na braza yangu. Braza huyu nimetoka naye mbali, tumeaso, tumepambana kwenda kwa na mengi ya kuongea naye.
Sana.
Kaka, inakuwaje?
Fresh kaka.
Kama kawa.
Kama kawa.
Mishe zinakaa.
Namshukuru Mungu tunapambana hivyo hivyo.
Okay, Mapendo.
Oi.
Mapendo wewe.
Oi.
Labda mimi nisitambulishe jina lako mimi mwenyewe kwenye media, nataka wewe mwenyewe useme jina lako.
Ah, ndio. Siwezi nanifahamu lakini okay, acha nijitambulishe ili umati uweze kunifahamu. Yeah. Kwa majina mimi naitwa Samuel Oji, almaarufu huko shuleni nilikuwa naitwa Uzieli.
Yeah.
Hayo ndo majina yangu ya.
Okay. Ni kitu gani ambacho unajivunia kuwa Mapendo Group?
Kwanza ni sehemu ambayo nilisomea.
Yeah.
Yeah, ni sehemu ambayo nilisomea, kwa hiyo ilinifunza mambo mengi sana. Na niliona nisijitenge na wenzangu ambao wameanzisha hili, bora na mimi nije nijumuike nao ya.
Okay.
Ndio.
Nilipiga story na kiongozi hapa, aliniambia kwamba mpaka sasa hivi mmefikisha wanamemba ambao ni 67 na mtaki kuongeza wengine kwa sababu hao ndio mlikuwa mnahitaji kufanya nao kazi. Kwa nini mlikuwa mnahitaji kufanya na hao 67 kwa sababu gani tu? Alafu msiongeze wengine.
Kwanza naweza nikasema kwamba kundi letu si watu 67 tu. Kabla ya hapo tulikuwa watu 100 na zaidi. Ya, lakini wengi walitolewa kuonekana hawana nia. Unajua ukitaka kufanya kitu chako na ubora, lazima kwamba uwe na watu ambao wale wana nia na kile kitu. Kwa hiyo hao watu 67 ndio watu ambao walionekana wana nia na kundi na wanaijali kundi. Kwa hiyo tuliona hakuna umuhimu wa kuongeza watu wengine kwa sababu pengine wanaweza wakaja kuwa kama wale ambao walitoka wasiokuwa na nia.
Okay. Yes.
Ya, nafikiri ndio hivyo.
Tukio la leo kwako limepitaje?
Yaani sijui nisemeje, na furaha. Tumefurahi sana.
Okay.
Ndio.
Furaha imepitiliza.
Yeah? Timba tata.
Tuseme EP Mapendo imekufunza kuandika.
Si kuandika tu, hadi kusoma.
Hadi kusoma. Okay? Unaipa asilimia ngapi Mapendo kwa elimu mpaka sasa hivi uliko hapa?
Ya, mpaka hapa nilipofikia, maana mimi ni diploma ya.
Diploma.
Mapendo imenipa 50 na kule pia nimepata 50.
Mapendo 50 na kule kwa 50. Okay, poa, nimependa sana kwa muda wako.
Asante sana.
Mtazamaji wetu wa Sadi TV, naenda kumaliza na wa mwisho kupiga naye mastori. Hakikisha una subscribe na like na comment, unakuwa wa kwanza kila siku kupata update zetu. Hatupoi hatuboi kaka, inakuwaje?
Asafi kaka.
Kama kawa.
Kama kawa.
Na kuona kijana wa Mapendo.
Eh, ndo mimi hapo.
Mapendo imetukuza, imetufunza kusoma, kuandika.
Ndio. Kama kawa.
Jina nani kaka?
Naitwa $5 kwa majina maarufu hayo brother.
Okay?
Naitwa $5.
$5.
Eh.
Kwa nini $5?
Ndo jina langu hilo blaza. Mtu mwenye maokoto yake.
Okay? Mtu mwenye maokoto yake, lakini anaishia Mapendo.
Eh.
Labda tuanzie hapa, Mapendo umesimama kama nani?
Mapendo nimesimama kama proto.
Protocol. Kwa hiyo kama tulikula pale tukavaibuka tukashiba, alikuwa ni wewe.
Mimi huyo hapo blaza. Bila mimi msingekula pale.
Bila wewe tusingekula.
Eh.
Una kitu cha kuongea kuhusiana na tukio la leo kwako?
Niseme tu asante kwa waliotu support na hata wanamemba pia walioshiriki pale, niseme asante na Mungu azidi kuwabariki.
Yeah. Yaani kitu gani ambacho unajivunia kuwa Mapendo?
Kwa Mapendo najivunia ni vitu vingi, ila sasa nikavitaja vyote, japokuwa naweza nikataja tu in short vitu kama na hivyo.
Yeah. Yeah.
Kwanza najivunia ni watu ambao wana upendo, kujali, vitu kama na hivyo.
Okay.
Eh.
Vitu kama na hivyo.
Eh.
Ni kitu gani ambacho kimepelea leo kwa upande wa protocol?
Leo kujapelea kitu, maana makoto yapo.
Yeah. Mokoto yapo.
Eh.
Tunasema ipe Mapendo tunajipanga.
Tumejipata pia.
Okay, nimependa sana kwa muda wako, lakini nataka tu umalize na neno moja kwa viongozi wote ambao wamekuja kwa support, tukianza na uongozi wa wazazi pamoja na wa shule.
Uongozi wa wazazi pamoja na shule wote kwa ujumla.
Yeah. Yeah.
Niseme kwanza asante na Mungu awabariki, wazidi kutusupport pia.
Okay.
Eh.
Neno moja kwa Sadi TV.
Sadi TV.
Yeah.
Asanteni sana, Mungu na nyie awabariki pia.
Okay. Okay.
Eh, mzidi kupata ma view, subscribe, vitu kama na hiyo.
Yeah. Okay, nimependa sana kwa muda wako.
Asante.
Bwana mtazamaji wetu wa Sadi TV, ni Entertainment Reporter Blue Boy Akshua. Ulikuwa nami mwanzo wa kipindi mpaka mwisho, nilikuwa napiga story na viongozi wa matunda mape.
Sadi TV.
Sat TV, in God we trust.